Sio siri bwana, nishachoka kuishi peke yangu hapa, inabidi nitafute mtoto mzuri mbichi nipate kuishi naye, maana napata shida kweli kupika pika, maana nyumba kubwa hii nashindwa hata kupika, yaani nachoka kweli. Yaani sasa hivi nikitoka hapa manake nipike niende zangu kazini, nachoka kweli. Mungu, nakuomba bwana unipe mwanamke mzuri mzuri mwenye kuvutia bwana, mwenye mashallah aliyejaliwa jaliwa, ili nipate hata kupika wapikiwa hapa, maana napata shida kweli. Mungu wangu, nakuomba haki ya Mungu tena unigee mwanamke aliyokuwa mzuri mzuri msafi msafi kidogo, ili apate hata kunipikia, maana napata shida hata masotojo wenzangu huko nakula masotojo, mimi hata kupika kwenye dagaa sijui. Hata nafanyaje mimi kweli? Mungu wangu, nakuomba unigaie bwana. Mungu wangu umenipa zombi mama wewe, mimi sitaki tena mwanamke bwana, nishagaili, nilikosea, ni utani tu bwana, sitaki tena wewe bwana, sitaki bwana, sikutaki tena, nataka nikae peke yangu hapa. Mmenielewa nyinyi? Sasa ole wenu leo, somo la leo, mwanafunzi afeli. Mama yangu, mwanafunzi akifeli nitampiga miti, nitampiga miti kweli kweli, tena ile miti ya mianzi ile, nitampiga fimbo barabara mpaka tanijua kama mimi kweli mwalimu Kipala au sio mwalimu Kipala. Sasa swali linakuja hivi, nisikilizeni kwa makini nyie bogazi. Swali linakuja hivi. Sasa wewe umekaa mbele hapo, nisikilize, usijifanye umekaa mbele hapo alafu usikilizi mambo yanavyokwenda. Sikiliza vizuri nikwambie. Swali linakuja hivi. Mimi nina ng'ombe wangu watatu. Katika ng'ombe watatu hao, sasa ng'ombe mmoja yule akajisikia haja kutaka kwenda chooni, ikabidi atoroke, akatoroka ng'ombe zake wawili, akaamua kwenda zake chooni. Huko akajisaidia huko. Hawa ng'ombe wengine waliobakia, akaona mwingine mmoja, mbona mwenzetu arudi mpaka saa hizi? Na yeye akaamua kuchomoka akaenda zake. Ng'ombe wawili baada ya kuona mwenzao arudi, wakaulizana, "Ule mwenzetu atakuwa ameenda wapi? Huyu mwingine sasa huyu akaona, ngoja na mimi nichomoke sasa." Akachomoka akaenda zake polini. Lakini sasa huyu mwingine alobakia hapa akabidi akakaa kazugazuga kazugazuga, wenzake hawarudi, naye akaona, ngoja nichomoke zangu, sijui alipokwenda. Sasa nauliza, je, yule ng'ombe wa pili atakuwa ameenda kule polini kufanya nini? Nataka maswali. No, nataka nani? Nataka jibu hapo, sio maswali tena. Hilo ni swali, nataka jibu sasa hapo. Nikwambie. Umenielewa vizuri wewe? Nataka jibu hapo. Nasemaje? Huyu ng'ombe wa pili huyu ye kaamua kuondoka mwenyewe. Je, yule ng'ombe wa pili atakuwa ameenda wapi? We, nataka jibu hapo haraka haraka. We, fimbo nitawapiga, nitapiga miti hapo. Yaani nitawapigeni miti kweli. Yaani nitawapiga fimbo nyinyi watoto nyinyi. Jibu swali hilo. Kila siku mko hapa tu. Nataka jibu hilo.
Jibu. Yule ng'ombe mmoja kama kaenda mwenyewe kukojoa, basi yule ng'ombe wa pili kaenda kulima huko porini.